Unajua huu uzembe unaoendelea utafanya nipoteze hii kampuni, kwa sababu bwana mdogo Shemtoi ataenda kushinda kesi na kampuni ataichukua. Sasa mimi nakwambiaje Kitundu? Yule roboti, kwa sababu sasa hivi data zote zimenyonywa kwenye flash na flash anayo mwenyewe Shemtoi. Shemtoi hata kubali kivyovyote kurudisha hiyo flash. Kwa hiyo mimi naomba roboti ya bondwe bondwe afie mbali, yani vunja vunja kabisa. Usitoe macho sasa Kitundu, nenda kavunje vunje roboti na kama inawezekana choma moto kabisa, teketeza ili kupoteza ushahidi. Alo Kitundu, mimi nimepishana na mtu ambaye nimempa maelekezo ya muhimu akayafanya haraka iwezekanavyo, halafu linanitolea mimacho tu kama chula mwenye utapiamlo. Nenda kafanye nilichokuagiza. Bosi, hebu ngoja kwanza. Unajua mimi sitaki kesi kwa sababu najua kabisa ni gharama zipi zilizotumika kumtengeneza yule roboti. Roboti katumia gharama kubwa sana, zaidi ya milioni 200. Sasa sio kwamba unanituma tu kiolelaolela, nenda kamchape kibiliti nikamteketeze, wakati bado hatujaandikishiana kwamba Kitundu ametumwa na bosi wake na akili zake timamu akamteketeze roboti wa milioni 200, kuliko kwenda tu hivi kichwa kichwa. Kesi hiyo ya milioni 200 mie siwezi, nitazifyokola wapi hizo mimi? Dogo Kitundu, unajua ukipewa kazi na mkubwa wako, bosi wako ambaye anakulipa mshahara kila mwezi, lazima uwe msikivu na uwe unafanya haraka kwenda kutekeleza hiyo kazi. Sasa mimi nimekutuma kazi kama bosi wako, halafu bado unaniwekea mipaka. Unaniwekea mipaka kwenye mali zangu. Nimekutuma nenda kamchape wese yule roboti, mimi sitaki kumuona. Kwani ni kazi ngapi ambazo bosi wewe unanituma mimi naenda kuzitekeleza bila maswali wala kuwa na wasiwasi wowote ule? Lakini hili linahitaji maandishi. Kwenda kuliteketeza roboti la milioni 250, hiyo ni kesi kubwa, ni hasara kubwa kwenye kampuni. Inaweza kuja kunigeukia mimi. Aya, baadaye unanikataa. Mimi sijamtuma huyu Kipalangoto, ni akili zake mwenyewe za pumba. Ufilangoto kaenda kuchoma roboti langu. Haya, mimi nitaenda kuozea jela, sina pesa za kulipa mimi. Ni bora tuandikishiane kwamba bosi wa Robot Riders Company amemtuma Kipalangoto kijana Kitundu kwenda kuliteketeza roboti la milioni 250. La sivyo mimi siwezi kwenda kufanya ufilandindi kama huo bwana. Ndevu mbili. Sasa huo utakuwa ni ukaidi, unajaribu kumpinga bosi wako ambaye anakulipa mshahara kila mwezi. Mimi nimekutuma hii kazi kama accident, ni ya ghafla, haina haja ya kuandikishiana. Nenda kafanye nilichokutuma, kwa sababu yule roboti akiendelea kubaki, hii kampuni yote tutaikosa. Ataongea ufilangoto mahakamani, kampuni itaondoka hii, ataichukua Shemtoi. Yaani ni bora mara 10 iwe hivyo kwamba kampuni imepata hasara kuliko Kitundu kupata hasara ya shilingi milioni 200. Wewe unakuja kunikataa wewe. Mimi nawajua binadamu. Unakuja kunikataa kabisa kwamba Kipalangoto sijamtuma, kafanya mwenyewe na ufilandindi wake. Sasa mjomba, mimi siwezi kufanya hii kazi bila kuandikishiana. I see, bwana Kitundu, Kipalangoto, ndevu mbili. Unajua mimi nafanya hivi kwa sababu ya kuokoa kampuni. Na kampuni hii ikichukuliwa maana yake ni kwamba hata nyie pia mnakosa kazi. Mtaenda kufanya kazi wapi? Sasa ni bora kumteketeza roboti mwenye thamani ya shilingi milioni 200 kuliko kupoteza kampuni yenye thamani ya bilioni 1 na zaidi. Ile ni project tu Kitundu ambayo tunaweza tukaianza upya na ikawa bora zaidi ya Suzana. Sasa mimi nikutume uende ukafanye hiyo kazi kwa sababu ya kuokoa mshahara wenu na kazi. Niende nikafanye huo ufilangoto ili kuokoa mshahara na kazi. Kazi gani? Kazi imefyatika mshahara kwenye kishundu. Bwana bosi, mimi bado nipo na msimamo wangu ule ule. Siwezi kwenda kuteketeza kufanya ufilangoto wa namna hiyo bila maandishi. Acha ufala ndevu mbili. Kwani wewe maandishi ndio anakulipa mshahara? Nenda kafanye hivyo kuokoa kazi yako na mshahara. Wewe unataka kampuni iondoke hii? Kampuni ikiondoka hii kazi huna Kitundu. Utaenda kufanya kazi gani mtaani? Na yakumbuka vyema maneno ya wahenga yaliyosema kwamba heri kenda mkononi kuliko 10 nenda urudi. Kwa hiyo bwana bosi, nikwambie tu kitu kimoja kwamba mimi niko tayari kukosa kazi na kwenda kudevyela mtaani, lakini siwezi kwenda kufanya kazi yako bila maandishi. Mshenzi sana huyu bwana mdogo. Unataka nipoteze kampuni na wewe upoteze kazi urudi mtaani kwa sababu ya vitu vidogo kama hivyo? Unashindwaje kwenda kumteketeza roboti kwa dakika chache tu? Mimi sijakataa bosi, ni kazi ndogo sana hiyo kwangu, lakini itakuwa ni kazi kubwa bila maandishi. Na wewe kwa nini unakataa tusiandikishiane? Sasa nenda kaandikishiane na bibi yako. We ndevu mbili, unajua mimi sishindi kwenda kufanya hiyo kazi mwenyewe. Nitaenda kufanya kazi hiyo mwenyewe na wewe kibarua utakuwa huna.
Siwezi kubaki na mfanyakazi mkaidi kama wewe, mshenzi mmoja. Utaondoka hapa kwenye kampuni yangu. Shega tu, kama umeamua kunifukuza kazi, kunifukuza kwenye kampuni yako, hamna shida. Mimi nitasepa kwa sababu siwezi kufanya kazi ambayo naona kabisa inaweza ikaniingiza kwenye matatizo. Heri kenda mkononi kuliko kumi nenda urudi. Kwa hiyo bwana Kipalangoto umekataa kabisa katu katu kufanya kazi niliyokutuma.
Mimi hiyo sifanyi.
Sasa unakwenda wapi?
Wewe umenifukuza kazi bosi.
Hapana, sijakufukuza kazi, nilikuwa nakutania tu. Kitundu.
Unanitaka bwana wewe niache mimi. Nifukuza kazi niache.
Halo. Bwana mjomba Nchumali, ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa kilingeni kwetu? Wakati unafahamu kabisa sisi na weye ni timu pinzani. Sie ni Simba, weye ni Yanga. Wataka nini hapa? Ehe. Nimekuja kuwapasulia mayai ya bundi kwenye kishundu.
Unasemaje wewe?
Nimekuja kuwapasulia mayai ya bundi kwenye kishundu.
Mame huyu nyue.
We bwana weye, nitakutufyula kitambi sasa hivi na hilo binu nitalihamisha kwenye kipembe mnato nilipeleke mgongoni. Yantolea macho. Sasa kwa usalama wako, kabla sijakufanyia ukulanina wowote hapa kilingeni kwangu, ondoka. Naondoka vipi mzee Zumbe wakati umeniharibia mapenzi yangu kwa Bikachala? Umeharibu future ya ndoa yangu. Maumivu moyoni. Bikachala hanitaki kabisa kwa ajili yako. Sasa mimi nakwambiaje? Ni bora tufanyiane huo ukulanina, lakini mimi hapa kilingeni sitoki bila sija kupasulia mayai ya bundi, mshenzi mkubwa wewe. Aha, hewala, karibu sana mjomba Nchumali. Bimlole, nenda kanilete ulimbo pamoja na jiti lilochongoka.
Tawile. Jiti lilochongoka la nini?
Sasa haya mengine hayakuhusu bwana mdogo. Wewe umekuja kunipasulia mayai ya bundi kwenye kishundu.
Ndiyo.
Ndio ufanye kilichokuleta. Bimlole, leta ulimbo na jiti lilochongoka.
Rabeka.
Ko hapo kwenye jiti lilochongoka umekwenda mbali sana mzee Zumbe. Lilochongoka la nini tena? Mimi mwenzenu nimelitunza jamani nyie. Ko haiwezekani. Sasa wewe umekuja hapa umeniambia kwamba unataka kunipasulia mie mayai ya bundi kwenye kishundu. Nimekubali. Nimesema swadakta, lakini na mie nimeagiza ulimbo pamoja na jiti lilochongoka, tuonyeshane ufilangoto. Mimi nikupasulie mayai ya bundi wewe kwenye kishundu? Hilo swala haliwezekani. Mimi nilikuja kumuulizia Bikachala. Hamjamuona mke wangu, nimemmisi. Sitaki kusikia unamtaja tena Bikachala hapa kilingeni kwangu. Ni msaliti mkubwa yule. Tulipata kafara, kaitamani kimapenzi, kaondoka nayo msituni. Ko Bikachala naye umalaya upwipu utakuja kumuua vibaya yule bibi yule. Basi mimi naenda zangu nyumbani. Unakwendaje nyumbani wakati mie nishaagiza ulimbo na jiti lilochongoka? Dogo, usinione mimi kama nimezeeka na uchapa mkono kama sina akili timamu, kwa sababu nilikuwa kwenye kitengo cha kung fu nilivyokuwa jeshini. Kwa hiyo niko vizuri, usinione nimezeekazeeka ukanichukulia poa. Mimi ninachokitaka tuongozane tu kiusalama wako, twende gerezani. Acha ufala wako huo. Unataka kitu gani sasa dogo?
Nacheka masharubu hayo mjomba, kama umenyewa na kunguru mdomoni.
Usimtukane afande wewe.
Ah we, sasa haya masharubu au kinyeshi cha kunguru?
Halo afande, dogo anakutukana vibaya huyo ujue. Afande, potezea, don't mind. Usimind wewe, achana naye. Ngoja tufike gerezani ndipo atakaponielekeza vizuri uhusiano kati ya masharubu yangu mimi na kinyesi cha kunguru.
Hata hapa tu naweza nikakuelekeza uhusiano, kinyeshi cha kunguru aliyevimbiwa.
Dharau hizo afande. Ni kweli afande, kazi yetu inahitaji uvumilivu. Mimi nimekubali dogo, nimekubali kwamba haya sio masharubu, ni kinyesi cha kunguru aliyevimbiwa. Haya, twende gerezani.
Gerezani tunaenda, lakini nishakubaliana na afande hapa kwamba siondoki bila yeye.
Oye, achana na mimi ujue.
We, tumekubaliana kwamba tunaenda wote, unaenda kuniliwaza.
Udogo fala sana, alafu ndo anasema eti mwanasayansi. Mwanasayansi gani msotokole namna? Afande, hebu kamata bwana muondoke. Dogo, usitaki nitumie nguvu, nimekwambia tuondoke.
Ah, we, ushintishe. I can't get out of here without kijicho.
Umeiona hiyo? Sasa nitakuwa naongea kwa kerubu. Unatoka utoki?
Siondoki bila afande. Umenikuna kuna, umenikuna kwenye uchebe.